Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo nimemleta kwenu professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo yeye. Leo ni full story na Alexander Author, tutakwenda kuishi naye kwa muda mchache sana, au sio? Nakuaje kaka?
Yente yente mzee, mishe vipi?
Kama kawaida, harakati nasemaje?
Guda guda kabisa. Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mwili unazidi kunawili
Yeah, kama kawaida tu mzee.
na rangi hiyo, au sio? Inazidi kuongezeka kama mzungu vile tu babangu.
Hii hapa ya filter, hii hapa ya filter hii mzee. Nimeweka filter. Nimeweka filter. Rangi ya mataa.
Au sio? Yeah. Kwanza tungependa tuzungumzie kidogo kuhusiana na safari yako.
Oh yeah.
Ulionaje safari yako?
Isa ilienda vizuri kwa sababu nafikiri tokea nilivyoiacha familia kuja huku, sikupata changamoto yote njiani mpaka nilivyofanikiwa kufika hapa nilipo. So ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo yote yalikaa vizuri, kila kitu kilikuwa vizuri mpaka nilivyopokelewa huku mzee. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, na vipi kuhusiana na hali ya maisha, kwa sababu tulimzoea Alexander kuwa mtu wa makundi makundi mengi, mtu wa watu, mtu wa kuishi na watu. Vipi hali ya kuishi peke yako unionaje?
Nikisema kwamba nimezoea kirahisi nitakuwa nimekosea, lakini sema tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo nahisi kwamba vina ugumu kwangu, kwa sababu kama ulivyozungumza kwamba mimi ni mtu wa makundi na mimi kweli nilikuwa nimezoea sana kuishi katika makundi, lakini kwa maisha haya mapya ya mimi kukaa mwenyewe, kuishi mwenyewe, ni moja kati ya changamoto ambazo nahisi kwamba zinanichanganya, lakini at least napambana. Yeah. Yeah.
Na tulimzoea pia Alexander alikuwa akiishi na familia, I mean mama, dada na wengineo. Kwa maana hiyo kukuwa anapata muda wa kupanda jikoni kujipikia. Vipi kuhusiana na hilo swala la kujipikia? Vipi Alexander mara ya kwanza kuingia jikoni ilikuwaje?
Da, ilikuwa kidogo ina changamoto kwa sababu niliunguza chakula. Niliunguza. Niliunguza chakula.
Au sio?
Ya, niliunguza kabisa. Niwe mkweli. Lakini sasa hivi at least ninapika sana. Kwao wanasemaga kwamba mazoezi yanaboresha. Kwao kadri nilivyoendelea, niliunguza mara ya kwanza, ya pili nikapika chakula kisichoivya, hivyo na hivyo, kwa at least mambo yanaenda ya. Sasa hivi msosi mkali mzee.
Au sio?
Yeah.
Na kropshik, mashikshik,
Yeah, sasa hivi yani sana tu kuku.
au sio? Yeah, nakubali sana chicken.
Yeah, hizo mnaitaga chicken.
Ilikuwa sana.
Yeah.
Yeah. Na kingine kuhusiana na safari yako pia, labda kuna changamoto yote ilitokea, kwa sababu kwenye safari kwa sababu zile changamoto zile, unajua tena mara hiki kimefanyia hivi, kimefanyia hivi, labda kwako ilikuwa tokea kitu kama na hicho.
Okay. Yeah, kwangu kwa sababu nilikuwa mshamba wa ndege, nisiwe mnafiki, nilikuwa mshamba wa ndege kiasi kwamba kuna sehemu nilianguka. Yaani ni kama vile nijitega na begi hivi nikawa nimeanguka. Tena ilikuwa ni Kigoma mzee. Ilikuwa ni Kigoma. Niliangukaga. Alafu nikacheka nikasema wewe huu ushamba huu. Nikasema huu ni ushamba huu. Yeah. Kwa
Ulijisikiaje na Alexander, kwa sababu ni mtu mwenye brand yake, mwenye jina lake, ulijisikiaje kuanguka mbele za watu?
Ina maana uzuri ni kwamba hakukukua kamera pale, lakini nilihisi aibu kidogo kwa sababu yule mama ambaye alinipokea anaitwa Eliza alicheka, alicheka, nikasema moyoni hapa, huu ni ushamba huu, ndege hii inachanganya Alexander, hii ni ndege hii.
Yeah.
Yeah. Kwao ni hivyo mzee,
Yeah. Na vipi kuhusiana na kazi?
ushamba ulikuwa mwingi.
Yeah, na vipi kuhusiana na kazi kwa upande wa Alexander Author? Mpaka sasa hivi umefikia wapi kwa mipango ya kuanza kazi?
Kwanza ni kitu ambacho kipo moyoni, nadhani nilijuza watu kwamba mimi sitolala na nitafanya kazi. Sema ni vile mtu anapokuwa mgeni connection nyingi hajazijua. Kwa kutokana kwamba hajajua connection nyingi zinachanganya. Unaona bwana? Lakini at least kadri siku zinavyoenda naongeza kitu kidogo kidogo.
Yeah.
Majuzi juzi hapa nimenunua memory card. Hiyo inaashiria kwamba anapiga hatua. Ina maana hata kama unaweza ukawa na ndoto ya kununua simu kubwa iPhone 15, lakini ukaanza na line, ukaanza na ile sim card. Kwa hiyo nimenunua kwanza kadi ingawa sijawa na kamera.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Pia naona
Yeah, mic kubwa hii mzee. Hii hapa sio zile za kitoto mwanangu, tusifichane. Pale kwa kuongea ukweli tunaongea. Unajua Alexander ukimuuliza kitu, Alexander ni mkweli. Hii hapa ni ya kibabe mwanangu. Hii hapa ni ya kibabe. Ya Kinyamwezi.
Naiona hiyo kabisa.
Umeona nilivyovimba? Nipo kwenye mic kubwa.
Yeah, vipi imegharimu kama shilingi ngapi, kama dola ngapi hivi?
Ya, hii hapa imechukua dala 350. 350 ya.
300, 700,000 na upumbavu huku kwetu kabisa.
350 ya. Yaani blaza, nakumbuka mara ya kwanza nilivyofika huku nilikuwa na changamoto hata ya kununua mafuta ya kujipaka, kwa sababu nilikuwa na ile akili ya ku convert, ya ku change hela. Ina maana nikisikia hii hapa, yani mafuta ananunua sijui hiki kikombe, hiki hapa ni dala 5. Nikisikia hivyo nasema kwa dala 5 ina maana kikombe kimoja nanunua 10,000 nyumbani. Sinunui. Unaona bana? Sasa kipindi hicho ilikuwa ni changamoto kwangu, lakini ilifika kiasi nikachukulia dala 10 kama 100,000.
Yeah.
Unaona? I mean dala 100 kama 100,000.
Yeah.
Lakini still nabadilika, na maana nimezichukulia kawaida tu. Kwa sababu ukiwa unabadilisha hela huwezi ukanunua kitu bro. Yeah.
Au sio? Kwa umeona kila kitu ni kawaida kwako kwa sasa hivi.
Yeah, kila kitu ni kawaida kwa sababu napambana blaza, napambana. Ingawa mwanzoni sio rahisi, lakini at least kama mwanaume napambana. Yeah.
Kama mpambanaji wa sanaa hapa kwetu, pia kwa Canada, kwa upande wa Canada, sanaa unaionaje sanaa ya Canada?
Huku tukienda katika ukweli, Canada ni tofauti na Marekani, Canada ni tofauti na miji mingine, kwa sababu unajua kuna ile miji ambayo imejengewa, ina maana imegubikwa katika uhalisia fulani wa kielimu. Tusiwe wanafiki.
Yeah.
Canada ni kama vile DRC, ni kama vile Congo. Unaona? Ina maana kuna ile miji ambayo ina maana inawekea maanani katika elimu. Kwa Canada asilimia kubwa ya watu wanasoma. Unaona? Alafu ni tofauti na ndugu zetu ambao wako Marekani.
Yeah.
Utakuta kule mtu anafika, anaweza akaanza company, akafanya kazi, akanini na nini, lakini ni tofauti sana na Canada. Ina maana kwanza sasa hivi hapa nilipo, ina maana wanakuambia kwamba sasa hivi hawatopokea mtu ambaye hajui Kifaransa.
Yeah.
Nikizungumzia kwa upande wa nani wa Quebec ambako mimi naishi, wanakuambia kwamba hawatopokea mtu ambaye hajui Kifaransa. Ina maana ni sehemu ambayo imegubikwa katika mambo ya kielimu, elimu, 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 Vifaransa vingi. Unaona bwana? Lakini tukizungumzia kwa upande wa sanaa hapa, sio wengi, ni sio mnafiki, sio kama Marekani. Yeah. Kwa udadisi wangu sio kama Marekani. Kule utasikia akina Lamsi wapo, akina nani, wote wanapambana katika sanaa, Sebastian, Emoda. Nimeona majuzijuzi hapa akina Rizkani, Avri na wengine. Ko ni tofauti sana na huku. Huku kuna style nyingine, nadhani wanaelewa washikaji. Kwao ni hivyo bro.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na wewe kama mpambanaji au mpambanaji wa interview au professional interviewer, unaonaje au unaweza ukainuaje sanaa ya hapo Canada?
Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo navifikiria mara kwa mara. Sema ni vile mimi sitaki kuona tu sanaa ni kwamba mpaka ni muoji mtu ambaye ni mkongomani mwenzangu. No, no. Kwa mimi nataka nicheze engo zote bro. Yaani hiyo hapo ni moja kati ya plani ambazo nimewapa. Kwa mimi nitacheza popote. Endapo ni mzungu mimi nashuka naye. Sio kesi. Mimi nashuka naye. Ni hivyo.
Au sio? Yeah. Na ndugu yangu Andrew Friend Boy, kwa sababu ni mwana Alexander TV, alifanikiwa kupiga mastori na mama.
Oh yeah.
Kitu kimoja ambacho mama alidai kuwa Alexander alikuwa ni mwanafunzi na ndio maana kufanikiwa kuoa mapema. Mpaka sasa hivi swala la Alexander kuoa imefikia wapi?
Swala la Alexander kuoa.
Yeah.
Yeah, lipo mezani. Lipo mezani. Kwa sasa lipo mezani.
Au si
Yeah, lipo mezani.
lipo mezani.
Yeah.
Lakini shemeji yupo.
For sure yupo, niliwaambiaga tokea huko yupo. Yupo. Yupo.
Yeah.
Yeah.
Labda ungemtaja kwa jina watazamaji hapo waweze kumfahamu, waweze kumtambua shemeji yetu, shemu la dunia.
Ni shema la dunia, wife material, wife fulani ambaye amepoa nini, yeah. Nadhani ni kwamba sitomtaja kwa majina, lakini kwa exclusive ambayo inafuata tutakuwa live naye ili watu wamuone direct.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Mpo
Naam?
naye hapo Canada au vipi?
Sipo naye Canada.
Au sio? Yuko wapi yeye?
Yuko Marekani.
Au sio?
Yeah.
Shemu la dunia.
Yeah.
Yeah. Okay. Labda tukizungumzia kidogo kuhusiana na swala la Nyaru Festival, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Nikizungumza Nyaru Festival unanielewa vizuri,
Naelewa Nyaru Festival kama kitu kikali, kitu ambacho wana wanakisubiri kwa hamu, mashabiki wote wa mziki wanasubiri kwa hamu Nyaru Festival. Kwao na mimi nitakuwa live kwa ajili ya kuifuatilia Nyaru Festival, yeah.
au sio?
Yente
Moja kati ya waandaaji wakuu wa Nyaru Festival, Alexander Author, mtu nusu mashine, The Pilot, naye yumo ndani.
the Pilot, yeah. Yes.
Kitu kimoja ambacho mashabiki ningependa kuelewa kwa sasa hivi, michakato ya maandalizi ya Nyaru Festival imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ya kwanza nipongeze sana kwa hilo swali kwa sababu ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe tunashare na mashabiki kile ambacho kinaendelea. Ni kwamba Nyaru Festival hatua zinapigwa siku baada ya siku, na kama mnavyojua ni kwamba ni swala ambalo linahitaji mshiko, linahitaji hela. Unaona bwana, tunazidi kulipambania, lakini changamoto inakuja sehemu moja, sio hela, lakini ni kupata ruhusa ya kufanikisha tukio kama hilo kwa wakati huo ambao sisi tunautarajia.
Oh.
Kama unavyojua, kipindi hiki cha masikukuu ni kipindi ambacho I mean security, ulinzi huwa ni wa kutosha sana, na serikali inakuwa na umakini katika swala la kufuatilia vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kwa upande wa kupata ruhusa, nikimaanisha kuwa kibali, bado mchakato unaendelea, nisiwe mnafiki, kwa sababu na wao wanatuambia kwamba kwa nini iwe kipindi hicho na isiwe wakati mwingine, lakini tunajaribu kuweka mawasiliano vizuri na kuwaelewesha kwamba ni birthday ya Blaza, lakini hatujaelewana kifupi, hatujaelewana vizuri, lakini naamini kwamba mambo yatakuwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Tuombeane Mungu kwa sababu hatujawa kwenye hatua nzuri, tusio wanafiki, kwa sababu mpaka sasa hivi wanakazia kusema kwamba kuna vikao ambavyo vinaendelea kwa ajili ya kukomaza, ya kuweka nguvu swala la ulinzi. Wenyewe tunajua kwamba hapo nyumbani kipindi hiki cha masikukuu ni kipindi ambacho waga kina matukio. Tunajua ukweli wa mambo. Kwa kama vile serikali kuruhusu kitu kama hicho kufanyika kwa wakati huo ambao sisi tunautaka, tunataka tukio lifanyike, sio rahisi, lakini at least tunapambana. Mpaka sasa hivi kama mmeona kuna uchelewa wa kadi, kuna uchelewa wa watu kuweka mambo public hadharani vizuri vizuri, ina maana inatokana na hatua hiyo ambayo tuko nayo kwa sasa.
Yeah.
Kwa kama kuna mtu mwingine ambaye ana idea, ana mchango wa mawazo wa nini, anaweza akaongea na ndugu zetu, akafika ofisi za Alexander TV, watu wanazijua, wasanii wanazijua ofisi zetu, wakafika pale wakatoa mawazo yao, wakatoa maoni yao, ni vizuri. Kwa kama nilivyozungumza ni kwamba Alexander TV ni yetu sote, na Nyaru Festival sio ya Alexander na sio kwa manufaa ya Alexander, ni manufaa ya media zote, ni manufaa ya wasanii wote, of course ni manufaa ya sanaa ya nyumbani. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba tushirikiane katika maombi, tushirikiane katika mawazo kuhakikisha kwamba ili tukio linafanyika 100%. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tumewekea maanani na tukisema kwamba ni hela nyingi tu kwa kweli. Tulikuwa tunapiga hesabu za kupiga upango, kujenga stage kubwa kiasi kwamba yani shabiki hana access ya kupanda stejini. Sasa idea zote kama hizo ni idea ambazo zinahitaji mawazo yetu, michango yetu ya kimawazo, ya kimaneno, I mean matendo na kadhalika. Kwa tushirikiane. Kitu kikubwa ambacho bado tunapambana nacho ni kupata ile ruhusa ya kuendelea kufanya tukio.
Yeah.
Kwa kifupi ni hivyo blaza. Yeah.
Labda mashabiki kipenda kuelewa kuhusiana na hilo swala, ikatokea ruksa ya kupatikana, mnaweza mkalendo vipi ile swala la na mashabiki washalikujia juu, wasanii pia wamelijia juu kuwa na kuichukulia na ukubwa, so ikatokea kibali kimekosekana, mnaweza mkalendo vipi swala hili?
Unajua kwamba sisi kama sisi ni watu ambao tumegubikwa na asili ya kuheshimu uongozi bro. Ya mimi nisijigambe. Sisi ni watu ambao tumeumbwa katika asili ya kuheshimu uongozi. Kwa hiyo tusipopata ruhusa, ina maana mimi sitokuwa tayari labda kuwekeza hiyo hela hapo. Hapana, sitokuwa tayari. Kwa sababu ya nini? Ina maana ni kama vile tunapinzana, tunakinzana na uongozi, na ni kitu ambacho sio sahihi, ni kitu ambacho sio sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa siamini kwamba tutafeli, lakini tupambane kwanza, tushirikiane wote kwa pamoja. Kama una idea leta, kwa sababu pesa sio kesi bro, pesa sio kesi. Idea, mawazo ndo hela. Kwa leteni mawazo, tushirikiane vipi ili tufanikishe hili swala. Yeah.
Yeah. Au sio? Labda nini lolote kwa mashabiki kuhusiana na Nyaru Festival?
NyaruFestival nirudilie kusema kwamba ni yetu sote, sio ya Alexander, sio ya Amos Kambi, sio ya nani, ya Alexander TV, ni ya watu wote, wasanii wote, media zote, I mean watu wote ambao wanasapoti sanaa, I mean mashabiki na sanaa kiujumla. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba katika issue ya Nyaru Festival tushirikiane, tupeane mawazo, kama kuna idea, kama kuna iki, leta idea kiasi kwamba tufanikishe wote. Pili ni kwamba tujiandae kununua kadi, cause mimi naamini kwamba tutatusua tu. Tutatusua. Tujiandae kununua kadi. Kadi zitakuwa bei che kwa sababu tunahitaji watu kushiriki kwa wingi. Unaona bwana? Kwa kilichopo ni hicho ambacho nilitaka kuambia kwamba ni ya kwetu sote na tushirikiane kiujumla.
Yeah.
Mimi waga naamini kwamba Alexander sio Alexander, au Amos sio Amos endapo hakuna ushirikiano wa watu wote. Unaona bwana? Kwa yaani tukishirikiana sisi wote, tukishirikiana kwamba ili tukio liende, litafanikiwa.
Yeah.
Lakini endapo Alexander anafikiria kitu kizuri kwa ajili ya watu wote, alafu huku baadaye mtu mwingine anaenda njia panya zile, ha? Njia za panya, sijui kupindisha ili dubwasha lisikae. Blaza, hatuwezi tukaenda kwa staili hiyo, hatuwezi tukafika mbali. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tujikaze, tushirikiane, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi hata kidogo, na hatuwezi tukafanya chochote bila wewe. Kwa hiyo nadhani ni kitu kidogo ambacho naweza nikapeleka ujumbe kwa watu wote. Tupendane, tushirikiane kwa ajili ya kukuza sanaa ya nyumbani. Hicho tu bro.
Yeah.
Pilot ninapeleka sanaa kwenda nje kama nilivyoahidi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tupambane na tushirikiane, hatuwezi tukaweza bila watu ya. Ni hicho bro.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah. Alexander kama Alexander ni mwelewa sanaa, tunaamini hilo na ni mpambanaji pia.
Yeah, hasla.
Vipi unaonaje sanaa? Unaonaje sanaa hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Kwamba sanaa ya hapo, sanaa ipo vizuri. Sanaa ipo vizuri. Nita justify, nitaeleza vizuri ili nieleweke. Nitatoa vielelezo, nitatoa zile proof. Kitu cha kwanza ni kwamba sanaa ipo vizuri kwa sababu watu wanapambana.
Yeah.
Unajua, tunaposema kwamba sanaa iko ovyo ni endapo tunaona watu hawapigi hatua katika sanaa zao. Wasanii, mimi nasemaga kila siku kwamba sanaa ni madili. Ukimwona msanii ana saini dili, anafanya dili fulani, anapiga hatua, na still wewe unazungumza kwamba oh, hii imeisha, sanaa imepoa, hutofika sehemu. Nasemaga kila siku hicho ni kwamba sanaa ni mapambano. Hauwezi ukakaa nyumbani ukafikiria tu idea ya ngoma nini na nini na ukatusua katika sanaa. Hapana. Kwa hiyo kikubwa ni watu wajaribu kuangalia umuhimu wa connection, kwa sababu unajua, let's say kuna wasanii wetu ambao wametoka hapo kwenda manyumbani kule kuwafanyia ndugu zetu kampeni. Nitoe huo mfano kwanza kwa sababu upo clear. Endapo mtu ametoka hapo ameenda kufanya kampeni kule, ameongeza kidogo katika mashabiki zake, tusifiche. Unaona bwana? Kwa kikubwa ni watu wapambane na watu waendelee kupambana na wasione kwamba sanaa haipo vizuri. Sanaa ipo freshi, sanaa ipo vizuri kabisa, kwa sababu watu wanazidi kupiga hatua. Kwa ni hicho ambacho mimi nataka tu nieleweshe watu, sanaa iko vizuri na tuendelee kupambana. Nimeona Team Striker imetoa kazi nzuri tu, na nimepongeza pia director wa ile kazi, nisiwe mnafiki, ile kazi ameitendea haki, wasanii wameitendea haki, ni kazi kubwa, nimeipenda sana. Kwa ni hivyo blaza, wasanii wote tujaribu kujihimiza na kupambana na kuona kwamba bila nguvu zetu hatuwezi tukafika mbali. Hicho tu blaza.
Yeah. Na vipi kuhusiana na sanaa ya pale nchini Marekani pia unaionaje?
Oops, Marekani kwa sababu nitazungumza kwa sababu tunafuatilia, ingawa hatupo eneo la tukio, lakini at least tunafuatilia sanaa ya Marekani. Niseme kwamba imepoa, na ni kutokana na watu ambao wako pale wana mambo mengi,
Mhm.
wana mambo mengi. Unajua, mimi naambiaga watu kwamba hata kama upo mjini, sio sababu ya wewe hauwezi ukahitaji support ya mtu. Hauwezi ukaenda company ufanye kazi kisha baadaye huo unajilipia kama meneja mwenyewe. Hapana. Ko tushirikiane na watu, tuombe watu support, tusiwe mabega juu. Hivi kwa nini akina Lil Wayne wana mameneja? Kwa nini Diamond na hela zake zote ana meneja?
Mm.
Ni kwa sababu mwenyewe hawezi.
Unaona bwana? Lakini kitu ambacho nakigundua ndio kuna namna moja, kuna uwezekano kwamba wasiwe wanapata hao mameneja kirahisi.
Yeah.
Ndio, hiyo ni mojawapo wa sababu, lakini yote kwa yote ni kwamba tujaribu kushirikiana na watu, kwa sababu mwanangu, hakuna mafanikio ambayo yanakujaga kwa kupambana mwenyewe. Eti no, Alexander ni mpambanaji. Alexander ni mpambanaji wa wapi? Ni mpambanaji, anapambana ndio, lakini hawezi akatusua bila kushirikiana na watu. Watu ndo wanasababisha mtu apige hatua. Unaona bwana?
Yeah.
Ndo ile mtu anaweza akaja na idea, mtu akaja na hiki na hiki na nzuri.
Yeah.
Unaona bwana? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na hela lakini hana idea. Unaona blaza? Na kuna mtu mwingine anaweza akawa na idea lakini hana hela. Kwa kilichopo ni ushirikiano. Ushirikiano. Bila ushirikiano watu hawawezi. Ushirikiano ndo kila kitu blaza. Kwa sanaa ya Marekani inafeli kwa sababu ya kukosa ushirikiano. Utakuta director, nichukulie mfano director Sebastian na director Lamsi wapo sehemu moja kiasi kwamba wanaweza katembeleana muda wote. Sasa mbona ni kutusua huko? Wako wote wawili sehemu moja. Mafanikio hayo. Emoda yuko pale, wasanii wengine wako pale, wale mabimdada bimdada wako pale. Mbona mafanikio hayo? Lakini ni vile jinsi sisi wenyewe tunashindwa kutumia hao watu ambao tuko nao. Unajua kuna ile siwezi nikaenda kukaa sehemu ambayo kuna ndugu zangu wengi. Blaza, hujafika. Hujafika mzee. Tuachane na hizo yani wanasemaga nini? Hizo philosophy, falsafa, yes. Hizo falsafa za kizamani kwamba no, huko kuna ndugu zangu wa Kongomani wengi, mimi nataka niende nikae huko. Blaza, acha kujichanganya. Ndugu zako ndo watakusapoti hao. Ndugu zako ndo watakusapoti hao. Tuache ile ubinafsi, nataka niende nikae huku mimi mwenyewe. Kwa huku kuna, of course, kuna asili yake nyingine ambayo ni tofauti sana. Mimi nikifika sehemu ambayo hakuna ndugu zangu wengi, sijisikii vizuri. Nataka niende pale ambako ndugu zangu ni wengi, kwa sababu najua kwamba wanasemaga kwamba wandani ili wa nje aingie, wandani kwanza awepo. Kwa hawa ndugu zangu ambao niko nao ndo watanisapoti kwanza, ili wa nje naye aje afikie kunisapoti. Kwa ni hivyo blaza, ni hivyo. Nadhani ni hicho ndugu zangu.
Yeah. Tumalize na swala fulani kuhusiana na media Alexander TV.
Haya.
Watu wengi walifikiri kwenda kwa Alexander labda Alexander TV itaanguka. Mpaka sasa hivi Alexander TV inazidi kuinuka na kupanda juu zaidi. Unahisi siri ya mafanikio ya Alexander TV iko wapi mpaka Alexander nusu mtu nusu mashine ameondoka, lakini nguvu ni ile ile, iko pale pale tu? Unahisi Alexander TV ina nini au mbinu gani ambazo wanazotumia mpaka wawe on top?
Ni kwa sababu Alexander sio mfanyakazi mzuri. Ni simple, ni simple blaza. Unajua sisi tunafanya kazi na watu ambao wanatuzidia utendaji kazi, na ndio maana kazi zinaenda. Ina maana mtu asifikirie kwamba Alexander TV ilikuwa inaenda sababu ya Alexander. Hapana blaza. Siwezi nikajisifia hivyo. Mimi sio mtangazaji mkubwa, au mimi sio, I mean, sio kwamba mimi najua sana mambo ya utangazaji, hapana. Lakini ni vile tunashirikiana na watu ambao wanajua technique. Kwa ile kidogo yangu, kidogo ya Amos Kambi, kidogo ya Alex Alk, kidogo ya Mwaga Sombe ambaye mimi namsifiaga sana, mtangazaji mkubwa. Kwa kidogo ya hao watu ambao tuko nao, kidogo ya hao watu, ile kidogo kidogo ndo inaleta 100 ya mafanikio, ile 100% ya mafanikio. Kwa kikubwa ni kwamba unajua shida ya watu katika kazi ni kwamba watu hatuamini watu wengine. Ndo hapo kuna shida.
Yeah.
Ina maana endapo Alexander hajafanya, yani tuchukulie kuna wale watu, kuna wale viongozi ambao wanaonaga kwamba sisi tunawaitaga ina maana ma cynics. Ina maana wao Amos Kambi akifanya kazi anaona mimi hapa ningekuwa hapa, mimi ningefanya hivi.
Okay.
Amefanya ndiyo, lakini kama bado bado. Unaona sasa wewe ukiwa unajiona kwamba wewe unaweza zaidi ya watu wengine, huko ndo kuna kufeli sasa. Lakini tuwapatie watu wengine nafasi waonyeshe vipaji vyao.
Yeah.
Mbona mimi nagundua kwamba Alexander TV kuna watangazaji wazuri ambao wako vizuri zaidi hata ya Alexander? Ni kwa sababu ya wamepewa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao.
Yeah.
Kuna mtangazaji mwingine tuko naye mpya, dogo mwingine, si wanasemaga Alexander TV na madogo. Hey, dogo mwingine hivi anakuja, ni moto. Ni moto blaza. Unaona bwana? Kwa sisi tunainua watu. Kama mbele ulikuwa unamuona Andrew Friendboy ni mtu fulani ambaye yani unamchukulia hivyo, lakini at least sasa hivi kila mtu anamheshimu katika jamii. Hapo ndo kuna siri ya Alexander. Ina maana ile kuinua watu wengine, kwamba watu wengine waonekane wanaweza. Hiyo ndo siri blaza. Na kitu kingine ni kwamba kutokukurupuka, sio kila fursa lazima uitumie. Hiyo nayo ni siri kubwa, kwa sababu shida yetu ni kwamba tunaonaga kila fursa lazima niitumie. Nadhani nikizungumza hivyo watu wanaelewa. Ko unatakiwa kuwa professional kwa kitu chako, kuwa mtaalamu. Unawaza no hiki no.
Yeah.
Ko sio kila fursa uitumie, zingine fursa ni za wewe uache ziende. Hicho ni kitu. Au fika mapema kwenye fursa, alafu ukianza kuona fursa ishaanza kwenda pabaya, chomoka mapema. Kwa hizo ni technique blaza. Sitaongea sana, nimemaliza. Nadhani aliye na masikio ya kusikia na amesikia na ameelewa nimemaanisha nini. Kwa ni hivyo, ni ushauri tu blaza, ni ushauri.
Okay. Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka Fujino, hapa tulikwenda kupiga mastori mengi sana na nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo yeye, professional interview Alexander Author, au sio? Anyway, nani la kushare shabiki the first kuhusiana na Nyaru Festival, cha pili kuhusiana na sanaa hapa kwetu, na cha tatu kuhusiana na kazi zako.
NyaruFestival kwanza, kwa sababu umeanza na NyaruFestival, nimezungumza kwamba Alexander mwenyewe hawezi, hela zipo, lakini Alexander mwenyewe hawezi bila ushirikiano na watu. Kwa hiyo tushirikiane katika mawazo. Nadhani nimezungumza vizuri sana huko nyuma. Kwa kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na NyaruFestival, watu wazingatie kwamba bila ushirikiano kwa Alexander litafeli hili, litafeli, kwa sababu Alexander sio kati ya wale watu ambao wanaamini wenyewe wanaweza, mjuaji nini. Bila watu mimi siwezi blaza, siwezi. Ko tushirikiane, tupeane mawazo. Nadhani kuna meneja wa Alexander TV yupo huko, anapambana kuhusiana hili swala, na pia anahitaji ushauri, anahitaji ushirikiano wa watu, kwa sababu kusema kwamba ni meneja sio kwamba yeye mwenyewe anaweza, kama jinsi Alexander hawezi, kama jinsi Mwagasombe hawezi. Ko watu tushirikiane, hicho ni kitu ambacho nitataka kukazia.
Yeah.
Pili, kuhusiana na kazi, napambana, tuombeane, tusapotiane pia, kwa sababu Alexander kuwa Canada sio kwamba Alexander anaweza kila kitu. Nakumbuka mtu mmoja akaniandikia kwamba ni story, mbona wewe uko Ulaya alafu unaomba support? Blaza, sasa support unaikosaje? Unaikosaje support? Kwa mimi kuwa Ulaya sio kwamba Alexander amewazidi watu ambao wako hapo nyumbani. Hapana, mimi sio Alexander mjuaji au Alexander ambaye najua kila kitu. Nahitaji support za watu. Nahitaji support za watu.
Yeah.
Alafu mwisho ulizungumzia sanaa kama sijakosea.
Yeah.
Sanaa iko vizuri.
Yeah.
Ukichukulia sanaa imepoa, sanaa imeharibika, utaharibika wewe. Kwa kilichopo wewe mwenyewe unaweza ukasababisha sanaa ikasimama. Kwa ile kazi yako nzuri, ule ushirikiano wako mzuri na watu, vyote hivyo vikichangamana vinaweza vikasababisha kazi zikaonekana kwenda mbali. Kwa kikubwa tutulie, Tuombee sanaa ya nyumbani kwa sababu inazidi kupiga hatua, watu wanapiga hatua. Endapo utakaa umepoa kusema kwamba hapa hakuna muziki, utafeli blaza, pambana. Kazi zipo hapo, watu wanatoa kazi zao na zinaenda mjini. Kwao ni hivyo blaza, ni hivyo. Yeah.
Sio.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, na leo tulifanikiwa kupiga mwingi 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 sana na professional interview Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndio yeye, au sio?
Yeah.
Kikubwa alichozungumza kwa NyaruFestival ni yetu sote, kwa tushikamane tuweze kufanikisha jambo letu. Cha pili kuhusiana na support, yeye pia ni binadamu, yeye sio Mungu, anahitaji support yenu mashabiki wa TV na mashabiki wapenzi wa mziki na wapenzi wa burudani pia, au sio bana?
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G. Ulikuwa nami mwanzo mwisho kuenjoy kipindi chetu hiki pendwa hapa. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.